Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Mashabiki wa Paula wamekuwa wakitamani kujua, je, baada ya Paula kuachana na Rayvanny, hivi sasa anakwenda kudondokea katika mikono ya nani? Yaani shemeji yao anakuwa ni nani? Swali ambalo limekuwa ni gumu sana kupata majibu kutokana na yeye kutomweka wazi mtu aliye naye sasa, ama yupo single. Lakini kutokana na kitu alichokiposti leo katika mitandao ya kijamii, maneno aliyoyaandika yameanza kutoa doubt kwa mashabiki zake. Mimi nitakwambia ameandika nini kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi. Tazama video hii mpaka mwisho, nitakujuza. Lakini kubwa zaidi, usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na stori zote za burudani. Okay, naitwa Charles Skills. Basi issue ni katika Insta story ya Paula. Paula bwana, kupitia Insta story yake ameweka ujumbe ambao umewaachia maswali mashabiki zake. Japo yeye ameweka ujumbe fulani hivi kama kujifurahisha, lakini hapana. Hapo hapo ndipo ambapo watu wanaanza kupatia maana. Ameandika, natamani niolewe, nipambwe, nipendeze kabisa, niwe kama malaika, photoshoot niingie ukumbini, nicheze na watu wanaonipenda wanipige picha na wanisifie kama najua kucheza, nile nishibe, nipewe zawadi, ni sherehe ikiisha wanirudishe kwa mama yangu. Yes, sijui kama tunaelewana hapo, afu kaeka emoji za kucheka. Yani afanyiwe vyote hivyo, ale ashibe, apewe na zawadi, lakini sherehe ikiisha arudishwe kwa mama yake. Hiyo ni meme, lakini chini ye mwenyewe akaandika mnirudishe kwa mama Pau, alafu amemtag Kajala Frida. Yes. So hapo bwana, doubt imeanza kuwekwa isijekuwa anatumia design kama vile meme kufikisha ujumbe halisia ambao alihitaji kuufikisha. Ama wewe unaona una maoni yapi kuhusiana na hiki ambacho Paula amekipost? Ni kweli anajifurahisha tu kwa kupost memes kama wengine wanavyopost? Kwa sababu by the way inabidi tukumbuke bwana, Paula amekuwa kwa siku za hivi karibuni si mtu wa kupendelea kuposti posti meme bwana. So kitu ambacho anakipost basi kaa ukijua kina maana fulani. Sasa wewe kwa upande wako unahisi hapo kuna maana ipi? Je, anatamani kuolewa au hatamani kabisa kuolewa ama haitamani ndoa? Na muda huo kumbuka kwamba tetesi za Rayvanny kurudiana na Fayma, yani yule mama wa watoto wake, zinazidi kukua siku baada ya siku. Wamekushanaswa kwenye matukio tofauti tofauti wakiwa pamoja. So hili linaweza likawa ni pigo zaidi kwa Paula ambaye hivi sasa amekushaanza kujiongelesha huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba anatamani kuolewa, na time hiyo ndo ambapo hata pia mtoto Rayvanny yani Jaydan ameonekana kule Next Level Music akishinda karibia siku nzima Next Level Music katika studio za Rayvanny. So unaweza ukagundua kwamba hapa kuna namna fulani mapenzi ya Fayvanny na Rayvanny design kama yamerudi hivi, lakini huku kwa Paula hakuna jambo na ameanza kujiongelesha kwenye mitandao ya kijamii. So tutajua, tutazidi kufahamishana ni kipi kinachoendelea. Mimi naitwa Charles Skills, haya ni Mastori ya Bongo. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote ya burudani kama haya, breaking news, interviews na wasanii kibao, press pamoja na habari zote zinazohusiana na burudani na top 10 kibao za masuala ya burudani huwa zinadondoka hapa kila siku. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.